Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ni wenyeji Mashujaa wakiwakaribisha Young Africans kutoka Dar es Salaam. Young Africa ambao wamefunga safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa Kigoma kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, wakiwa wanahitaji alama tatu muhimu ili kuweka mazingira sawa ya kutangaza ubingwa wao mapema kabla ya mambo hayajawa mengi. Lakini pia kwa upande wa pili, Mashujaa FC wao wanahitaji zaidi pointi tatu muhimu ili waweke mazingira sawa ya kutokushuka daraja na kwenda kucheza championship. Hivyo timu zote mbili zina umuhimu wa kupata alama tatu ili waweze kuweka mazingira sawa. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa wakihitaji kutoa ubingwa, lakini pia upande wa Mashujaa wao wakitaka watoke kwenye ile hatari ya kushuka daraja na kwenda kucheza championship. Young Africans tunaona mabadiliko makubwa kwenye kikosi ambacho kinaanza leo, Pacome Zouzoua akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanafuatiliwa kwa karibu zaidi baada ya kurejea kutoka katika majeraha, lakini Aucho yao wote ambao wapo fiti, wote wapo katika kikosi cha leo kuhakikisha wanafanya vyema katika mchezo huu muhimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Ni mchezo muhimu kwa Dar es Salaam Young Africa ili kupunguza zile siku za kutoa ubingwa, maana wakipoteza basi watakuwa bado wana kibarua mbele kwa ajili ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC kwa mara tatu mfululizo. Young Africans wapo ugenini, ni katika dimba la Lake Tanganyika, dimba likiwa limejaa kweli kweli, dimba limesheheni rangi ya kijani na njano kuashiria mashabiki wengi wa hapa Kigoma ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa, hivyo wamejitokeza kwa wingi kuisapoti timu yao, na tumeona jana katika mapokezi ya timu hiyo wakati inawasili Kigoma, basi mashabiki wengi walijitokeza, pikipiki zilikuwa zimeandamana, lakini pia magari makubwa yote wakisapoti Dar es Salaam Young Africa. Ujio wa Yanga Kigoma unawapa furaha wenyeji Kigoma, kwani walimiss klabu yao na kuelekea katika kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Basi mashabiki huwa wanamzuka kwelikweli, mashabiki wanajitokeza kwa wingi kuisapoti timu yao pindi inapokuwa inacheza. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Young Africans dhidi ya Mashujaa. Ikumbukwe hapa Kigoma Simba alipoteza mchezo dhidi ya Mashujaa ile michezo ya CRDB Federation Cup baada ya kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Dar es Salaam Young Africa akiwa ni mtani wa jadi wa Simba Sports Club, naye kaja leo. Je, atapoteza au nini kitatokea baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo? Salia hapa hapa, mimi yote nitakusogezea hapa matukio yote yanayohusu mchezo huu, lakini yale yote ambayo yatakuwa yanajiri mimi nitakusogezea. Usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi nitakapokuwa nikikuwekea. Asante na nikutakia wakati mwema. Salia nasi, mengi yanakuja.